Naitwa Hawa Kihwele, ni mtoto wa mzee Haji Mwembe, ni mtoto wa 9 kwenye uzao wa baba yangu. Kipekee siku ya leo mimi naomba nimshukuru sana Mungu kwa kunipa hii nafasi kubwa, na hasa nikiwa hapa kwenye mafunzo ya kujenga uwezo wa wanawake kwa kupitia mtandao wa jinsia Tanzania. Mtandao ambao nimeanza nao kuanzia mwaka 93 ambapo nilikuwa kiongozi wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA. Nimehudumu MVIWATA kwa miaka zaidi ya 25. Nilikuwa mwenyekiti wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania, lakini baadaye nikastaafu kwa hiari, nikaja mkoa wa Mbeya, pia nikawa mwenyekiti wa mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Mbeya. Tukajenga soko kubwa la mchele la kimataifa liko pale Igurusi. Ilinipa nguvu ya ziada kuendelea kufanya kazi za kijamii baada ya kuona changamoto tulizokuwa nazo wilaya ya Mbarali, hususan kata ya Igurusi. Niligombea 2005 udiwani wa viti maalum, nikaweza kupata, nikahudumu kwa miaka 5. Ilinijengea uwezo mkubwa sana wa kubaini pia changamoto za ziada hasa zilizopo kwenye kata yangu. Nikaomba ridhaa mwaka 2015, mwaka 2010 mpaka 15 nikapata ridhaa ya kuwa diwani wa kata ya Igurusi. Baada ya hapo pia nikaendelea kwenda kuwaomba ridhaa wananchi wa kata ya Igurusi kwenye kura za maoni Chama cha Mapinduzi kwa kupitia wanachama wake waliweza pia kunipa hiyo nafasi ya kupata ridhaa ya kwenda kugombea udiwani wa kata ya Igurusi. Hatimaye niliweza tarehe 28 kupata udiwani wa kata ya Igurusi. Lakini sikuishia hapo. Mwaka 2015 niliweza kugombea pia wenyekiti wa halmashauri. Niliamini mimi ninatosha, niliamini naweza, niliamini na maono, na niliamini na wadau mbalimbali ambao watanisaidia kuweza kuihudumia halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwa kushirikiana na madiwani wenzangu. Waliweza kunipa kula, kwenye kura za maoni niliweza kupata nafasi ya kuwa mtu wa pili. Tuligombea na Mheshimiwa Mtega ambaye ni mbunge sasa hivi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Namshukuru sana, aliweza kuendelea kunijenga na mimi uwezo. Hatimaye yeye Mungu akamuona zaidi akawa mbunge wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Lakini baada ya hapo nikaona sasa nitetee. Mimi naamini kama vile roho yangu ilikuwa inasema nitetee ile nafasi ambayo niligombea nikawa mtu wa pili, hatimaye niweze kuwa mtu wa kwanza, niweze kutimiza malengo yangu na malengo ya wanambarali. Nimeweza kugombea pia tena, tumegombea watu kama kadhaa, lakini miongoni mwa watu ambao wameweza kujitokeza hasa mbele ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, naishukuru sana. Mimi Hawa Kihwele ni diwani pekee mwanamke wa kata ya Igurusi wilaya ya Mbarali. Nimeweza kutamkwa rasmi na katibu mwenezi Mheshimiwa Polepole, mzee wa itifaki anayejua Igurusi kindakindaki, kwamba mimi ni mwanamke wa kwanza kwa wilaya ya Mbarali kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro. Maana tunaamini baada ya hapo ndani ya chama kuna utaratibu, yale majina matatu ambayo yameteuliwa na kamati kuu, tutakaa, tutaomba kura kwa madiwani wenzetu ili tuweze kupata ridhaa. Nafasi ya udiwani wa kata tulikuwa watu watano. Wanaume walikuwa wanne, mimi nilikuwa peke yangu kama mwanamke ambaye nilikuwa natetea ile nafasi.
Majina yangu ni Mshinwa Edith Banzi, ni diwani mteule kata ya Suji, wilaya ya Same, jimbo la Suji Magharibi. Niligombea udiwani katika kata tukiwa watu wanne, wanawake wawili na wanaume wawili, na nilipita katika kinyang'anyiro cha kwanza cha kura za maoni na hatimaye kwenye uchaguzi mkuu nikapita kuwa diwani wa kata. Ninajisikia furaha leo hapa ninapoongea kwa sababu muda mfupi tu uliopita majina yetu yametangazwa kwamba yamerudi na yamerudi kwenye nafasi ya uwenyekiti wa halmashauri ya Same. Niligombea kuwa nafasi ya uwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Same. Tuko wagombea 10, mimi ni mwanamke pekee, na ninashukuru kwamba kati ya wagombea watatu ambao wamerudi mimi pia ni mmoja wao. Nina matumaini makubwa kwamba yale yale yaliyofanyika kuanzia kwenye hatua za mwanzo za udiwani yataniwezesha pia kufanyika katika uchaguzi tunaotegemea kuja karibuni kwenye ngazi ya halmashauri, Na ninajisikia vizuri. Ninajisikia vizuri na furaha kubwa kwamba jamii inayonizunguka imeona kwamba ninaweza kuwa kiongozi na imeweza kunipa kura, na mpaka sasa hivi tunavyokwenda bado nazidi kupata nguvu kwamba nimeonekana kwamba ninaweza kuwa kiongozi hata katika ngazi ya wilaya. Hiyo ni hatua moja. Hatua nyingine ni hatua ya uchaguzi. Kwa hiyo kupita tu kwenye hizi hatua za mwanzo za uwenyekiti ni furaha kubwa kwangu, lakini nina mategemeo makubwa kwamba nitafanya vizuri pia na nitapita ili niweze kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Same na niweze kuiongoza halmashauri kwa miaka 5 nikifanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba tunakuwa na bajeti zinazogusa maeneo yote na zinazoangalia mrengo wa kijinsia.
Mimi naitwa Kibena Kingo Nasoro, ni diwani wa kata ya Ngerengere katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Kwa vipindi viwili mfululizo, mwaka 2020 hii nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Kimsingi leo tumepokea maamuzi ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ya uteuzi wa wagombea nafasi za umea, unaibu na wenyeviti wa halmashauri katika nchi yetu. Nimefurahi sana kuona wale wanawake wengi waliogombea nafasi ya wenyekiti Chama cha Mapinduzi, kwa maana wajumbe wa kamati kuu wamerudisha majina yao ili waweze kwenda kugombea wenyekiti wa halmashauri. Nina uhakika na kule wanakokwenda wapiga kura hawatafanya makosa. Wanawake tuko vizuri, tunaaminika. Nina uhakika wale wote walioteuliwa watachaguliwa kuwa wenyeviti katika halmashauri zao. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kwa maana ya maamuzi ya kamati kuu ya kurudisha wanawake wale waliogombea kugombea wenyekiti. Kwa hiyo kimsingi pia mimi naishukuru sana TGNP. Ilianza kunijengea uwezo mwaka 2009 na wenyewe ndio walikuwa chachu kubwa ya mimi kugombea wenyekiti wa halmashauri mwaka 2010 na nilifanikiwa kwa vipindi vyote hivyo viwili. Kwa hiyo TGNP wako vizuri sana katika kusaidia kujenga uwezo wa wanawake katika kushiriki kwenye uongozi wa vyombo mbalimbali vya maamuzi. Mwaka jana 2019 TGNP ilifanya semina kabla hata ya uchaguzi kwa wale waliotia nia ya kugombea wenyekiti wa vijiji na vitongoji katika halmashauri kama 18 hivi nchini kwetu. Na baada ya pale tuliona wengi waliogombea walifanikiwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana TGNP kwa jinsi wanavyotubeba sisi wanawake katika kutujengea uwezo kabla hatujawa viongozi na pia baada ya kuwa viongozi, na wanatufuatilia namna gani tunasimama katika maeneo yetu.
Asante, naitwa Anna Sangai, afisa wa programu kutoka TGNP. Kwanza kabisa natoa shukrani ya pekee kwa hawa wakina mama ambao wamekuja kwa ajili ya mafunzo ambayo tumekuwa tukitoa mara kwa mara. Na wakati tunaendelea hapa tukapata taarifa za kutufurahisha kwamba kati ya washiriki kuna wale ambao wameteuliwa kutoka kwenye vyama vyao kugombea nafasi ya wenyeviti wa halmashauri. Kwetu sisi tunaona ni jambo kubwa kwa sababu kati yao kuna wale ambao walianza wakiwa madiwani wa viti maalum. Na sisi kila wakati tunapotoa mafunzo tumekuwa tukisisitiza kwamba watumie viti maalum kama sehemu ya kujifunza na baadaye waende kwenye kinyang'anyiro kwenye kata. Huyu mama mmojawapo Hawa ambaye tumefurahi alikuwa ameanza kwenye viti maalum, tumekuwa tukimjengea uwezo pamoja na wengine, akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea udiwani ngazi ya kata akapata, na jina lake pia limetoka kuwa mmoja wa wale ambao wataenda kupigiwa kura kwa ajili ya nafasi ya wenye viti wa halmashauri. Lakini kingine tumefurahi na tunaona kama ni indicator nzuri au ishara nzuri kwa mavyama, kwa mfano Chama cha Mapinduzi kwa kutoa kipaumbele kuwapa nafasi wanawake nao waingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi za wenye viti wa halmashauri. Tunaamini kabisa kwamba wanawake wanapokuwa huko wataleta mabadiliko kwa sababu watabeba ajenda za wanawake ambazo sisi kama TGNP kwa kipindi chote tumekuwa tukiwawezesha wazifahamu, ili hata wanapokuwa katika mabaraza wahakikishe Masuala yetu au masuala ya wanawake yanakuwa sehemu ya mchakato na inatengwa rasilimali ikiwemo rasilimali pale kwenye bajeti, itengenezwe bajeti yenye mrengo wa kijinsia ili iweze kubeba haya masuala ambayo wanawake kama madiwani ambao ni viongozi ambao wako karibu kabisa na wanajamii wanafahamu matatizo yao, wanafahamu changamoto. Kwa hiyo ni rahisi kwao hata wanapokuwa katika vikao vyao vya madiwani kuhakikisha yale masuala yanabebwa na yanaingizwa kwenye bajeti ili yaweze kutatuliwa. Wito wangu ni kwamba jamani, wanawake, na wakati umefika sasa na ulikuwepo toka zamani wa sisi kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali. Tumeona kwamba kwanza kabisa viongozi wanawake wanaaminika, ni waaminifu, na hiyo imetuonyesha hata wakati wa kutumbua tumbua wanawake hawakuwemo. Wanawake sio mafisadi, wanawake wanaweza kulea kuanzia familia, kwa hiyo ni viongozi toka ngazi ya familia. Ninatoa rai kwa wakina mama wagombee nafasi za uongozi, sio kwenye siasa peke yake, lakini nafasi zote ambazo zinawapa wao nafasi ya maamuzi wagombee ili waweze kuleta mabadiliko na kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Inawezekana 50 kwa 50 ikachukua muda kidogo, lakini sisi tunaamini kadri tunavyoendelea wanawake wanaendelea kujitokeza, na tusiangalie kwenye nafasi za uongozi wa kisiasa tu. Tunapoangalia 50 kwa 50 tunataka tuangalie katika nyanja zote, hata kwenye bodi, hata kwenye wakuu wa vyuo na sehemu nyingine huko. Basi tukipata wanawake tunaamini 50 kwa 50 itafikiwa.